Kelvin Joseph Mlacha ni mshindi wa Mixx by Yas wa milioni 5. Mimi nilipigiwa simu siku ya Jumatano, nilikuwa nyumbani nimechill. Nimekaa sana, naona namba 100 imeingia hivi. Yaani ile kuingia tu kwanza akasema hawa watu wa Tigo wanataka nini tena sasa hivi? Kupokea ndo nikaambiwa wewe umekuwa mshindi wa milioni 5. Kwanza nilichanganyikiwa, nilikuwa ninaruka ruka. Kwa sababu kwanza mimi ni mwanafunzi na nilikuwa hapo nimetoka kupigiwa, nilikuwa natafuta hela ya nini? Natafuta hela ya ada, nikasema hii ada tayari imeshaisha hiyo. Na karibia tunafanya mitihani kesho kutwa hapo. Kwa hapa mimi nafurahi kusema kweli, Mixx by Yas wameniwezesha sababu pia natumia sana kununua salio kwa ajili ya MBs kwa ajili ya kuperuzi mtandaoni na nini, pia kwa ajili ya biashara zangu, kwa ajili ya kutangaza biashara. Pia mimi ni mfanyabiashara mdogo.
Naitwa Mary Maro Siseke, ni mkazi wa Goba, mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa siku ya tarehe 25, tarehe 29 Jumatano. Nilikuwa dukani kwangu katika harakati za kuhudumia wateja, nikapokea simu kutoka namba 100 huduma kwa wateja Tigo, na wakaniambia nimeweza kujishindia kiasi cha shilingi milioni 1. Kiukweli nilikuwa so excited and ninawashukuru sana. Nazidi kuwa convince wengine waendelee kufanya miamala kupitia Mixx by Yas ili waweze kuwa washindi na waweze kutatua matatizo mbalimbali na kuweza kuendeleza maisha yao kupitia Mixx by Yas. Asante.
Kampeni yetu ya Magifti ya Kugifti imeweza kubadilisha maisha ya Tanzania katika sekta mbalimbali. Tumeweza kuwasaidia wakulima, wafanyabiashara, mamalishe, walimu, madaktari, manesi, hata watu ambao wapo kwenye biashara za kujiajiri kama mafundi makenika, wauza wanaofanya biashara ndogo ndogo kama sokoni. Wote hawa tumeweza kugusa maisha yao na tumeweza kubadilisha maisha yao, kwani mpaka sasa hivi tumeweza kupata washindi zaidi ya 600 waliojishindia zawadi mbalimbali na tumeweza kutoa pesa zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo kampeni yetu kwa kweli imeweza kuleta furaha kwenye nyuso za Watanzania wetu kwa namna moja au nyingine.